Tusaidia hapa.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, imekuwa ni desturi kwamba tunapopata haya magonjwa ya milipuko, serikali inatumia nguvu nyingi sana sana na baada ya muda zile nguvu zinakwisha. Leo hii ukiangalia kwenye viwanja vyetu vya ndege, huu ukaguzi wa wageni wanaoingia ndani umepungua kasi. Je, serikali ina mpango gani wa kudumisha huo utaratibu uliokuwepo kama ulivyokuwa unafanyika katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere, hata hivi viwanja vya pembezoni mfano Bukoba, Mwanza na kwingineko, kuendeleza ukaguzi kama wenzetu wanavyofanya nchi nyingine? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Mbasa mbunge wa Biharamulo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba bado katika viwanja vyetu vya ndege na hasa viwanja vikuu na viwanja na maeneo yote ya mipakani, bado wageni wanapoingia tunajitahidi sana kuchukua historia yao kwamba wanatoka wapi, ili kama kuna nchi ambazo zinahisiwa kwamba na ugonjwa huu bado watu hawatawabaini kwa urahisi zaidi. Lakini naomba pia nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ushauri wake tunauchukua kwa maana ya kwamba tuendelee kwenda na kasi ile tuliyoichukua pale mwanzo, na hasa ukizingatia tunahakika kwamba ugonjwa huu tena umelipuka huko Afrika Magharibi. Kwa hiyo Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii pamoja na wizara nyingine ambazo tunashirikiana nazo, basi tunachukua hatua madhubuti kabisa ili tuhakikishe kwamba nchi yetu iko salama kutokana na ugonjwa huu wa Ebola.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais ambaye anakaimu kiti cha Chief Whip huko.
Mheshimiwa Spika, naomba kuongeza maelezo aliyotoa mazuri sana aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusu swala hili muhimu kama ifuatavyo. Nao ni kukumbushia tu waheshimiwa wabunge kwamba baada ya mlipuko wa Ebola, Mheshimiwa Ban Ki-moon ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameunda jopo maalum la kimataifa la watu mashuhuri ili kuangalia jinsi gani dunia inaweza kupambana na milipuko ya namna hiyo itakapotokea tena. Na jambo la faraja kwetu ni kwamba Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ndio anayeongoza jopo hilo la watu maarufu duniani. Asante.
Bahati mbaya Mheshimiwa Injinia Mnyaa amechelewa kuingia. Katika bunge la SADC yeye alitoa hoja kuhusiana na ugonjwa wa Ebola, alifanya research kubwa sana sana sana. It was very attractive hoja, ilikuwa very attractive. Haya, tuombe Mungu lisisogee huku kwetu, maanake ni balaa tupu.